Ndugu wana michezo, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati nakuja hapa, miongoni mwa vitu nilivyoambiwa mwanzoni kabisa ni kuhusiana na kuzingatia muda, kwa sababu tunataka kuwa na sherehe ndogo yenye mantiki kubwa. Kwa hivyo na mimi nitaongea kwa uchache sana ili niweke mchango wangu kwenye kuhakikisha hilo linawezekana. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu yangu Karia na wenzake wa TFF kwa wazo na kuhakikisha wanalisimamia wazo hilo la kuandaa sherehe hizi. Wanamichezo wetu kwa mwaka mzima wanatakiwa kupewa zawadi na kuonyeshwa ya kwamba kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwa mwaka mzima kina mantiki kubwa kwa taifa hili. Hongereni sana ndugu yangu Karia. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi watu wa mpira hatuchukulii hii kitu for granted. Tunajua kwamba tumekuwa na msimu mzuri pengine kuliko wakati wowote kwenye historia ya soka la nchi hii. Na hilo linaweza kuonekana kwenye matokeo ya klabu ya Simba, kwenye matokeo ya klabu ya Yanga, lakini pia nafasi ambayo timu yetu ya taifa iko sasa hivi. Tuna mechi mbili zilizobaki kati ya Niger na Algeria ambazo kuna uwezekano tutaqualify kwa mara ya tatu kwenye historia ya nchi hii kwenda kwenye fainali za mashindano ya AFCON. Hilo sio dogo. Hongera tena Karia na wenzako pale TFF. Tunaona mambo mengi mnayoyafanya ikiwamo kituo hiki. Mimi nilikuwa sijawahi kukanyaga hapa na nilikuja mara ya kwanza leo mchana. Nilikuwa nimeenda kwenye kituo kama hiki ambacho kiko Kigamboni na nilikuwa nategemea kwamba tuna kituo kingine, lakini sikutegemea kiko kwenye kiwango kizuri namna hii. Kwa hivyo ile dira ambayo mnayo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vingi vya aina hii ili kuhakikisha tunausimamia mchezo wa mpira wa miguu toka chini kabisa na kuhakikisha hata huku juu unakoenda tuko nao bega kwa bega, ni dira nzuri sana. Na nikuhakikishie kama wazo lako ambalo umelitoa ukampa ndugu yangu Kindamba hapa la kwamba tungekuwa na kituo kama hichi katika makao makuu ya kila mkoa likitekelezwa, tutakuwa na aina nyingine kabisa ya uwezo wa mpira kwenye nchi hii. Kwa hivyo ndugu yangu mkuu wa mkoa Kindamba, lile wazo la Mheshimiwa Rais Karia lililotoka, basi na wewe ulishike hivyo hivyo. Kama kuna uwezekano wa kufanyiwa kitu huko kwa wakuu wa mikoa wenzako, basi ulishike. Na sisi kama serikali, sisi kama wizara yenye dhamana ya michezo, tutahakikisha pale ambapo tunaweza kuweka mkono wetu kuhakikisha hilo linafanikiwa, patafanyika. Mimi niko hapa kwa niaba ya serikali, na kwa niaba ya serikali hiyo niseme ya kwamba sisi yale yote ambayo yako chini ya uwezo wetu tutayafanya. Na kwa sasa tunahakikisha kwamba tuna ujenzi wa miundombinu mipya ya mpira, lakini pia tunafanya ukarabati wa miundombinu ambayo iko. Tunakwenda sasa hivi kutafanya ukarabati wa viwanja 7 kwenye mikoa tofauti tofauti. Tunafanya ukarabati mkubwa wa kiwanja cha soka cha Benjamin Mkapa ambacho kinatumiwa hata na ndugu zetu majirani, nchi jirani kwa ajili ya mechi zao. Lakini hali kadhalika tunakwenda kufanya ukarabati kwenye uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam na Karume, hali kadhalika uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Na tunajua pia kwamba juhudi kubwa zinafanyika kule Zanzibar, uwanja wa Amani umeshaanza kufanyiwa marekebisho nao. Kwa hivyo kama ambavyo unaona kama hivi haya yote yakifanyika, tutakuwa na viwanja tofauti sana ndani ya muda mfupi. Lakini hali kadhalika tumepewa maelekezo mahususi kabisa na Mheshimiwa Rais ya kujenga stadiums mbili mpya, na moja inakwenda kujengwa pale Dodoma na nyingine inakwenda kujengwa Arusha. Na hizi tumeelekezwa zikamilike kabla ya 2027, ambapo tumeomba pamoja na Kenya na Uganda kuandaa fainali za AFCON kwa ajili ya nchi za Afrika. Kwa hivyo pamoja na hayo pia tuna arena mbili ambazo tumeelekezwa pia maelekezo mahususi kabisa kuanza kuzijenga, na yote haya yanafanyika ili kuwa na miundombinu ya michezo ambapo hatutakuwa na walakini tena kwenye jambo hilo. Kwa hivyo Serikali inafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wake. Haya mengine ya kusimamia mchezo wa mpira tumewaachia kina Karia na ndugu zangu wa BMT, dada Neema nimekuona hapa. Lakini sisi ambayo yako kwetu na tunatakiwa kuyafanya kama serikali, ni wahakikishieni yatafanyika. Kama ambavyo nimesema, lengo lilikuwa kuongea kidogo sana, naona napata moto. Wanasiasa wanasema wana mwisho, alafu lakini na mwisho kabisa dakika 30 hizo zinakuwa zimefika. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hizi ni salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Dira yake kwenye michezo ya nchi hii ni hiyo, kuhakikisha kwamba tunausimamia mchezo kwa kadri inavyowezekana, na yeye ndio mshabiki namba moja wa mpira wa miguu, mshabiki namba moja wa boxing, mshabiki namba moja wa basketball na michezo yote mingine ya nchi hii. Pia vile vile niwafikishie salamu za waziri wangu, mama yangu, Daktari Pindi Hazara Chana, ambaye ilikuwa tuwe naye usiku huu, lakini imeshindikana kwa sababu amepewa majukumu mengine ya kitaifa, lakini anawasalimia sana, anawapenda sana na angependa kuwa na nyinyi. Na anawapongeza wana michezo, hasa watu wa soka, kwa msimu mzuri ambao tumekuwa nao. Baada ya maneno hayo machache, niwashukuru na niwatakie muwe na usiku mwema. Wale ambao watashinda hongera sana, na ambao hawatapata nafasi kwa wanamichezo kupata tuzo kwa usiku huu, basi wasikate tamaa, hiyo ni motivation, wafanye zaidi kwenye msimu ujao. Asanteni sana na watakia kila laheri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.